Kama kawaida lazima tukuremind Rapcha the Sayantist Raw and Uncut 3 imebakisha less than 2 weeks. Itakuwa ikihappen on December 16th at Nairobi Cinema. Come one, come all, si ndio? Kuja na beste yako. Na kwa watu wale wanaitangwa nini, Masawabanis, safe trip to Kenya, si ndio?
Yes, arrive safe.
Yeah, arrive safe jo. Ukifika tu hivi, yeah, ukifika hivi tu, lakini si hatujali jo, hata ukifika tu hivi ka umeshuka airport na it's a few minutes to 6:30, kuja show, utalala baadaye.
Have enough rest. Chukua Uber.
The Dude of Nare has prepared something for you, and it's been a very interesting journey because he's not done this for 14 years, and this dude is actually human, najua. Like, he has had those moments where he's like, damn, should I shorten the show?
Yeah.
Is this too long after not doing it? We are like, hell to the no, no, no.
Yeah, it's the necessary pressure.
Yeah, we are like, dude, you are you. You guy, just do your thing.
Yeah, you're you. You're the scientist, man.
Yeah, you're the scientist. Do your thing.
Yeah.
So, hey, Dude of Nare, yeah, the official unveiling December 16th. Itakuwa ikihappen Nairobi Cinema. Make sure to umetokea na marafiki na kila mtu, si ndio? Yeah, alafu still, of course, waga lazima tubonge juu ya vitu zimefanyika. Na hii story ni Ian alinipatia, and this story is stranger than fiction. So, you get, tupatie story jo.
Guy, madem wa kutenda raya inaitangwa nani? Yule dem alichukua, alienda nini?
Kitambo nilikuwa naita watu demu wa mchele, but hawako si wa mchele, si ndio?
Dem wa mchele. Kuna mwenye hata aliimbiwa nini? Wimbo na Fresh. Anaitwa, oh, Stella. Again, now you're talking about Stella Mwikali, you guy.
Oh. Yeah.
So Stella Mwikali ana introduce her to some also yeah, she's a Stella, you guy.
So that's her real name, ni Stella. Okay.
Akaintroduce wa jamaa mwenye alikuwa amekaa Kenya. I don't know kama ni business trip ama nini. He was Bangladeshi, amepewa jina Kazi, Mr. Kazi. So I don't know if it's real name because hapo anatumia majina zao real. So Stella is accused of stealing $5,000 US and 20,000 Kenyan shillings cash.
Okay.
So how vile aliiba do, she was introduced to this guy, foreigner, wakaanza kuishi na yeye. Na in her defense alikuwa anasema this is like malipo ya ile time nilikuwa nime spend na yeye.
Yeah.
Hakuna part imesema ati she's a prostitute or escort.
Oh. So ilikuwa tu escort ya kumpeleka tu raundi, si ati.
They are, yeah, just having fun, nionyeshe Kenya nini.
Oh, okay. Yeah.
Yeah. So yeah, of course aliiba suitcase, then akaenda kwa dembeshte yake anaitwa Mumo, Kalekye Mumo.
Yeah, another Kalekye.
You got you.
Of course not the original one.
Not the original one.
Yeah, so this is Kalekye 2.
Yeah, Kalekye 2. And she was helped by one Charles Wambua and Moses Kilonzi kuchange do.
Oh, it was a Kamba affair.
Yeah, it was a Kamba affair. So Stella alichukua suitcase ya hii raya.
Okay.
I don't know kama alikuwa mpatia that knockout pussy. Yeah.
Oh, okay. And it was Stella?
Stella Mwikali, you guy.
Oh, okay. So vile nimesema jo, it's a Kamba affair. Hii story yote si wangetumia tu uchawi tu na hii story yote iishe jo, you get.
Asishikwe.
Yeah.
So akachukua, akaiba suitcase ya hii raya. Juu I think it had that lock. Wakaenda kutolea kwa Kalekye 2.
Yeah.
So pale wakapata the money, $5,000 and 20,000 Kenyan shillings. So they used this Chalo guy and Mose kutafuta wase wa forex. Wakachange $2,600.
So they'd stolen $5,000. That's around 750,000 Kenyan shillings if you get a very bad rate.
Yes.
Otherwise, I think saizi rate ni 152, so that's 760,000.
Yes.
Yeah.
Yes. So they changed the first half, almost half.
So that's like 380.
Yeah. You know how much they got? 100.
Yeah, instead of 380,000.
They got 160.
That's what they got from the person alikuwa anawachenjia.
Yeah, you got nikisoma hii story, I was happy the dollar is down again.
Damn.
They got 160 G's.
Yeah.
And of course ile dollar alikuwa ameacha $2,400.
Yeah.
Chali ya Kalekye gets away with the money. Anakama naiba do.
Oh. Ido ingine.
$2,400.
Okay.
Na anazima simu.
Let me remember this story well.
Yeah.
Stella ndiye aliiba.
Yes.
Stella kuiba akapeleka do kwa Kakaleche.
Akapeleka suitcase kwa beshte yake.
Kaleche wakaenda waka exchange half, wakacha basically half kwa hao.
Yeah.
Alafu chali ya Kaleche akakuja akaiba hii half.
Yes.
Alafu vile aliiba akarudi kwa hao.
No, that dude is missing.
Oh, hayuko.
Hayuko.
Damn, okay.
Juu hata hapa hivi wako kwa which law courts? Hii ni kesi Makadara.
Oh, walishikwa.
Yes.
Walishikwa.
Yeah, they appeared before Principal Magistrate Eric Mutunga of the Makadara Law Courts. Yeah. So she was arrested kwa sababu ali failed to appear. Of course, they deny the charges. They've been since nini, wamepewa bond ya 200,000 na wakasema that's too much. Wakasema, "Judge, please to reduce hii bond because we are not working." So they are, walikuwa wameshikwa wote watatu, even these two dudes zenye walisaidia kuexchange hii do na pia udem mwenye Kaleche tu because of handling stolen items.
Oh. Yeah. Damn, lakini this is such an interesting nini.
You get, that's Fargo.
This reminds me of Fargo, man.
Damn shit.
This reminds me of Fargo. Like vile usemaga, like hii ukipatia a Hollywood person na pimp kidogo.
Yeah.
Senza kwa hii raia imeiba, afu hii raia ikiiba ibaki imeenda hivi, ibaki imefika pahali maybe ipatane na makarau inyang'anywe. Yani za just
Yeah. Ah, hii movie inaanza tu kwa exchange, kwa forex.
Yeah, watu waki exchange do.
Yeah, the boyfriend now hata huonyeshi the bigger picture, like kwa nini ako na 2500.
They are given the wrong rate. Like in this time ya internet and what, kuna mtu ataenda kupatiwa hii pesa yote alafu kupatiwa pesa kidogo. Like you can just go to any bureau, because if you go to a bureau na hii cash, even $1,000, they don't ask you where you've gotten it.
Yeah. It's a damn crime.
If you go with over 10,000, that's when they start asking, eh?
Yeah.
So ungeenda tu taona 1,000 yako, ucheke like, okay, 1,000, this is the rate, 150, I'm supposed to get at least 150K, alafu ende nayo.
Yeah.
This is another 1,000, supposed to get another 150, yeah? So now 150 plus 50, 150, you have 300K, sindio? Alafu hiyo ingine ilikuwa 500 ama 400.
Gani hiyo?
Wali the first time wali exchange 2000, 2600, then 600 times 150, that's 90.
No, 2600, wakaacha 2400.
So you have a clean 390,000.
Yeah.
But if you got 160,000, that means you lost 230,000. That means unafaa yani you deserve kwa jela.
You get the real heroes hapa. Alas wali benefit hapa ni wasi wali exchange.
Yeah, watu wali exchange, yeah, nini, yeah, that was crazy, that was crazy.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
So kesi bado inaendelea.
Kesi bado inaendelea. They're still trying to raise the bail.
Oh, mekiwa beli ya dongapi?
200K.
Oh, 200K, all of them ama each?
I think each.
Okay. That means they can't even use the money they changed to dollars. Like hii ni nakamse kengine kako yuko wapi sasa? Like umse aliibiwa, is in following in courts, eh?
Of course, no. Oh, sorry. They were released on 200,000 bail and an alternative cash bail of 300,000. Yeah, so they got released. But of course, hii kesi inaendelea because unajua that's theft.
Oh, okay. Okay. But I think maybe
So mse alikuwa ameenda kuripoti kesi nini, inaitwaje? Pangani Police Station. So I don't know.
Oh, okay.
So mi sijui pesa kama hiyo, bond, does it, hii raia itarudishiwa ama hiyo ni ya kotini?
Hiyo ni ya kotini. Bond inakuwaga kotini. Hata ukifainiwa ni pesa ya kotini, haikujagi kwako. Yeah, like mi nikufanyie kitu alafu I'm fined. Okay, the money goes to the court. Me, the only time itakuja kwako ni kama if I'm asked to pay you that amount of money. Na pia kuipata kutoka kwa mtu inakuwaga ni kama like drawing blood from a stone. It's still some crazy ish.
Yeah, juu alisema they are not employed.
Cheki.
Unajua na pia kotini take unemployment as a serious issue.
Yeah.
Unaweza ambiwa like, "Oh, utakuwa unamlipa pesa ngapi kwa mwaka?" Useme shilingi 5, ambe sawa.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo ujinga ile nini nini. Yeah, but that's nini, but vile nimesema, I think this is an opportunity ya kuremind wase that Fargo is back, Fargo season 5.
Yeah.
Kama uko na Hulu, unaweza baki umecheck out on Hulu.
Yeah.
Wewe umesema hujaianza bado, si ndio?
Ah, sijaanza.
Yeah, so Fargo is back. There's another show pia mu watch, haikuwagi kali sana but I like it, inaitwa Billy the Kid. Billy the Kid inakuwaga like about real life. Kuna msee ilikuwa naitwa Billy the Kid, eh?
So it's this action series, and what I love about it is the person who does sound for that does it well, man. Usikiaga tu horse iko nyuma yangu, najua tu that there is no way I don't live near horses, so like that person fanyaga nini.
Yeah.
So yeah, that's nini. Alafu pia wacha nikumbusha wase, I've posted some new content on my Luthuli Avenue channel, so back you may check out. Alafu pia content coming up on the Mwafrika channel. And you know, Mwafrika inamaanisha African, eh?
Yeah.
So I was thinking of doing this rant that I used to do this rant siku zangu za Power 254. And I think I need to do a rant about Kenya and the beginnings of Kenya. I feel like historians need to correct a lot of shit.
Oh, like yeah.
Ile suambuaga. Yeah.
Kenya, we aren't actually Kenyans, so like, yeah.
Yeah, hii jinga, oh, sijui mzungu alikuja akafanya. No, I feel like I need kuchapa hiyo rant kwa hiyo channel, so I'm going to be doing that. But yeah. So yeah, life is stranger than fiction. That's all we can say, man. Every time you think nini, hatu walikuwa na opportunity, but at least the basics, know how to exchange money, man.
Yeah, man.
Like, just know that. Although as I say this, siwezi sema it's an education thing, because nishai kuambia ile story ya wife pia, ile ashaipatiwa tip and she didn't expect, and then she went and just messed up because she didn't, alidharau pesa, ti pesa ni ya country gani?
Yeah, maze. Yeah.
Mi ukinipatia tip, lazima saizi lazima niende online niangalie ni pesa ya nchi gani. Okay, Croatia.
Yeah.
One Croatia versus shilingi ya Kenya ni nini?
Yeah, Kenya ni gani?
Okay, kuna I used to have this stupid joke ati ukienda kuexchange 1000 shillings ya Zimbabwe, 1000 whatever Zimbabwe dollars, I think they use dollars, eh? Ukifika kwa bank and you exchange it, they'll actually exchange it for you, but you're the one who's going to pay them. You know, unajua kwa nini? Because the service charge is going to be higher than what you exchange.
Than the exchange itself.
So itakwambia, sawa sawa, asante, lakini sasa we tulipe juu you have to stand your ish. Yeah. So watu wajue tu exchange rates, yani otherwise utachezwa hapa nje.
Yeah.
There is actually money out here that's stronger than the dollar, because watu sahau hivyo tu.
Yeah.
Ukipata like the Kuwaiti dinar, unajua hivyo, yeah, the Omani rial.
Yeah.
Hizo ni pesa zingine strong tu kabisa. Yeah. Iko Nini.
Iko Nini.